Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amewasiliana na Rais wa Senegal Macky Sall ambaye ndiye mwenyekiti wa Umoja wa Afrika AU kuelezea adhima yake ya kutaka kuhutubia umoja huo na kuelezea athari za vita vya Ukraine na Urusi kwa uchumi wa nchi za Afrika. Sall amethibitisha kupokea simu kutoka kwa Zelensky ambaye amekuwa akipaza sauti kwa viongozi wa mataifa mbalimbali duniani kuelezea namna ambavyo Ukraine inapambana na uvamizi wa Urusi, lakini madhara yanayosababishwa na majeshi ya Urusi nchini Ukraine. Na nukuu, tulijadiliana kuhusu madhara ya vita ya Ukraine kwa uchumi wa dunia na kuangalia namna ya kutafuta njia sahihi ya maridhiano ili kumaliza mgogoro huo, alisema Sall. Mazungumzo ya Sall na Zelensky yanaungana na msimamo wa kauli ya Umoja wa Afrika iliyotolewa Februari 24 kutaka kusitishwa kwa mapigano mara moja kati ya Ukraine na Urusi na kurudi katika meza ya mazungumzo ili kumaliza tofauti zao. Licha ya kwamba mataifa mbalimbali Afrika yanaunga mkono Ukraine hasa kwenye vikao vya Umoja wa Mataifa katika dhana ya kutetea mipaka ya nchi yake, lakini bado kumekuwa na hali ya kutofungamana na upande wowote katika dhana nzima ya mgogoro unaoendelea baina ya nchi hizo mbili. Huku vita hiyo ikiwa ndani ya wiki 7 hadi sasa, kwa mujibu wa takwimu za Umoja wa Mataifa ni kwamba jumla ya watu milioni 4.3 wamekimbia makazi yao nje ya nchi na zaidi ya wengine milioni 7.1 wametawanyika na kukimbia makazi yao ndani ya nchi ya Ukraine. Zelensky amesema maelfu ya watu wamefariki japo hakuna idadi kamili ya waliojeruhiwa kutokana na vita hiyo. Langu jina ni Sanifa Khalifa. Nikusihi mtazamaji wa Global TV kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.